Yesu asifiwe sana. Unapoenda mbele za Mungu kila mara kwa maombi ama unapotoa sadaka mbele za Mungu kila wakati, unapaswa sana kuangalia hali yako ya kiroho ikoje, ama hali yako ikoje kiimani. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu imani yako inategemea sana majibu utakayopata katika maombi unayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka unayotoa mbele za Mungu, jitahidi sana kutoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu sadaka, Mungu aangalii ukubwa ama wingi wa sadaka unazoleta. Anaangalia kwanza ni kwamba Mungu anaangalia imani yako kwanza, hali ya moyo wako ikoje kwanza, kabla aangalie zile sadaka ambazo umezitoa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu wetu hana njaa. So, muda mwingine huwa tunatoa sadaka na kumtolea Mungu sadaka tukidhani kwamba tunamfanyia Mungu fefa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu hana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Anachoangalia kwanza katika matoleo yako ni kwamba anaangalia imani yako kwanza, hali ya roho yako ikoje, hali ya moyo wako ukoje unapotoa zile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aangalie sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoa sadaka mbele za Mungu tunapaswa kuangalia hali ya kiroho, ama tunapaswa kuangalia state ya moyo wetu ukoje, hali yetu ya kiroho ikoje, kwa sababu hali yetu ya kiroho inaonyesha imani tulio nayo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likasema kwamba kila muombayo aminini na yote mtayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yako ama imani yako inategemea sana wakati unapoenda mbele za Mungu kufanya maombi. Imani yako ina determine majibu ya maombi unayopata. Bwana Yesu asifiwe, kwamba unamwamini Mungu kiasi gani kukujibu ama kukuletea majibu ya maombi unayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya sadaka zetu, sadaka unayotoa wewe na anayotoa mtu mwingine ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alitoa sadaka, Abeli pia alitoa sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba katika Waibrania 11 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu, na ile dhabihu ikawa bora mbele za Mungu kwa sababu ya ile imani ambayo Habili alikuwa nayo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tofauti ya sadaka ya Kaini na Abeli sio ule wingi ama ukubwa wa sadaka ambayo ililetwa mbele za Mungu. Tofauti ilikuwa kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. So unapotoa sadaka mbele za Mungu unapaswa kutoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Rahabu pamoja na sadaka aliyotoa kwa kuwasaidia wale wapelelezi, Bwana Yesu asifiwe, maombi yake yalijibiwa kutokana na imani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini kwamba Mungu atamuokoa, na kwa kweli alipata majibu, maana familia yake, ndugu zake na mali yao yote iliokolewa kutokana na ile imani ambayo